Mtakatifu kuna namna watu wahubiri wengine, sitaki ni crush sana, lakini kuna namna ambavyo wahubiri wengine wanazungumza kwamba unajazwa, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu hajazwi. Roho Mtakatifu yuko ndani. Kristo, Yesu Kristo wakati anaondoka duniani anasema kwamba yanipasa mimi niondoke ili huyu afanye nini? Aje. Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu wakati Kristo anamaliza kazi aliyoitiwa na Bwana Mungu, Roho Mtakatifu anakuja ndani yetu. Sasa ukiangalia ile mwanzo kule ambapo Mungu alivyoiumba dunia, alituumba, ndio maana unaona kulikuwa na ghadhabu nyingi sana. Kulikuwa na Mungu alikuwa akichukizwa. Ukiangalia Sodoma na Gomora waliohukumiwa pale, lakini ukiangalia kwenye Mungu alivyochoma moto, amen, kulikuwa na mambo mengi ambayo Mungu aliyafanya. Lakini mwisho wa siku Mungu anaona kwamba mwanadamu huyu hata iweje, moyo wake wa uovu uko vile vile. Amen. Inachukuliwa nafasi ya Kristo kuja duniani kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Amina. Kwa maana gani? Yale mateso ambayo Kristo aliyapokea au aliyapata yalikuwa ni udhihirisho wa Mungu kwa habari ya adhabu ambayo sisi tuliitarajia kwa makosa ambayo tuko nayo. Amen. Ndio maana pastor hapa Katekela sehemu nyingi anapohubiri anazungumzia kwa habari ya makosa ya babu zetu, si ndio? Laana zile. Tungehukumiwa vile ambavyo Kristo alivyopigwa, Kristo alivyodhalilishwa, Kristo ambavyo alivyofanyiwa, alivyoteswa. Ilikuwa ni ishara ama image ama tafsiri ya Mungu ndani yetu sisi. Ile ghadhabu ya Mungu anaamua kumtoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu, asulubiwe msalabani, ateswe, afe, afufuke kwenye umauti, kuonyesha kwamba ni ishara ya ukombozi katikati yetu. Amina. Lakini kwa sababu alijua ya kwamba moyo wa huyu mwanadamu hata kama nitauonyesha namna gani bado utakengeuka, akamleta Roho Mtakatifu ndani yetu sasa kwa habari ya kutufundisha. Amina. Kwa habari ya kutuelekeza. Huyu Roho Mtakatifu si, unaona kuna nyakati ambazo mtu anaweza akafanya kitu alafu akasema ni shetani, si ndio? Hakuna shetani. Ni vile tu ambavyo hatujaamua kumwachilia Roho Mtakatifu ndani yetu kututengeneza. Amina. Nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ama kwenye kanisa la sasa ni ndogo sana ukilinganisha na nafasi ya mambo mengine ambayo tuko nayo. Mtu mwingine ana Roho Mtakatifu akisafiri, Roho Mtakatifu tutangulie tunapoenda na safari tufike salama. Akifika salama akumbuki hata kumshukuru Roho Mtakatifu, akumbuki kumshukuru Mungu aliyemuumba au aliyemsaidia kwenye hiyo safari, akumbuki chochote. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba amevuka katika kile kiwango, si ndio? Amevuka katika hitaji ambalo alikuwa nalo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaingia kwenye maisha yetu kutengeneza sasa ile taswira ya Mungu ndani yetu. Ndiyo maana leo hii kila mtu anaye Roho Mtakatifu. Kuna makosa au kuna jambo unaweza kulifanya, unasikia ndani hukumu, si ndio? Unasikia kitu kina hukumu ndani yako, yaani ushindani ule. Ile ni nafasi kubwa, kwa sababu ile nafasi ya Roho Mtakatifu anapokushtua mle ndani, maana yake ni kwamba ile hofu inakuwa kubwa, na ile hofu ndio Roho wa Mungu ndani yako. Maana anakukumbusha ili jambo si salama, ili jambo si sawasawa, ili jambo halitakiwi. Amen. Sasa katika ile jambo la Roho Mtakatifu kukufunulia ama kukukumbusha, hilo ndio jambo ambalo Roho anatamani ile nafasi yake iwe kubwa, ili awe na maamuzi ndani yake. Ndio maana unashangaa kuna mtu ambaye anaweza katenda jambo alafu akishamaliza kulitenda anaanza kushtuka au anasikia kuhukumiwa. Kwa nini nilifanya hili jambo? Kwa nini nilienda hivi?
Kwa nini nilifanya hivi? Ndio maana ukiendelea kusoma hapa tuliposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona Hanania anadondoka, si ndio? Na yale yale maneno mke wake hakuwepo, alivyokuja na yeye akaambiwa vile vile, na yeye akafanya nini?
Hivyo akaanguka.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ile nafasi ya hukumu ya Roho Mtakatifu ndani ndio ambayo inatupa kuelewa kwamba Mungu anahitaji tuishi maisha haya. Sawa sawa. Nimezungumza kwamba tunaweka msingi mzuri katika hili. Kwa hiyo tunamuona Roho Mtakatifu ni Mungu katikati yetu ambaye anajaribu kuwa karibu, anatuhusisha kuwa karibu zaidi hata ya nguo tunazovaa. Ndio maana ukisoma Biblia, na huko mbele tutaenda hizi siku nyingine, utaona Biblia inazungumza inasema kadhalika naye Roho hutuombea kwa kuugua. Biblia nyingine inasema kwa kuumia. Kwa nini? Kwa sababu anajua nafasi aliyopewa au katika zama hizi ni za kumsaidia huyu kumjua Kristo wa msalaba ili aokolewe kupitia mauti. Amen. Ili atoke kwenye udhambi. Amina. Ndio maana Roho Mtakatifu tutaenda kuangalia tena ni badiliko. Amina. Roho Mtakatifu ni nani? Ni badiliko. Anatubadilisha. Amen. Ndio maana unaweza ukashangaa maisha uliyokuwa nayo leo sivyo ambavyo upo sasa. Si ndio? Namna ambavyo ulikuwa ukitamka sivyo ambavyo unatamka sasa. Na hakuna mtu aliyekubadilisha utamke hivyo. Amina, amina. Hakuna mtu ambaye alikuambia labda uzungumze hivyo. Lakini kadri unavyoenda ndivyo ambavyo unavyotamani au Roho Mtakatifu anatamani kukubadilisha, kukutoa kwenye hatua moja ya maisha yako kukupeleka kwenye hatua nyingine ya badiliko la kweli ndani yako. Nataka nikupe tofauti kidogo. Tofauti ya badiliko la Roho Mtakatifu na tofauti la badiliko la makemeo ya mtu mwingine. Amen. Unaweza ukawa hapa Pastor Katekela akawa anahubiri kila siku, anahubiri kila siku kwa habari ya dhambi, si ndio? Ukaamua kuacha kwa sababu waumini tu wasikushtukie au pastor asikuone wewe ni mkaidi, si ndio? Lakini ukaendelea kutenda, si ndio? Hilo si badiliko la mtu tu kumfurahisha, lakini badiliko la Roho Mtakatifu unakuwa mwenyewe. Amen. Kama ni roho ya uzinzi iko ndani yako, lile badiliko linapoingia, wewe mwenyewe unajiamulia mwenyewe. Amen. Mwenyewe tu unabadilika. Kuna siku moja tuliwahi kwenda sehemu kuhubiri na watumishi hawa, tukapelekwa mahali ambapo ni paovyo sana. Amen. Paovyo mno. Na mpaka siku tunatoka, wale watu wakashangaa, hawa watu mbona hawana time na sisi? Amen. Lakini ni mazingira ambayo kama tungekuwa na badiliko la wachungaji wetu au tuna badiliko la wazazi au tuna badiliko la kuiga, lazima kila mtu angejikuta kwenye kona. Amen. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ndani yako unasikia hukumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaileta ile hukumu ya kweli ya kubadilika ndani ya maisha yako. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 8, msomaji wangu anisomee. Tuokoe muda ili watu waende nyumbani na tujipange kwa ajili ya kesho. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Amen. Tafsiri nyingine hapo ni kwamba Roho Mtakatifu yuko kila. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anazungumza, anasema, anauliza, niende wapi nijifiche na wewe Roho? Msomaji, kama umepata
39 mstari
wa 7 na wa 8.
Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 8. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Ndio.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Amen.
Umeona? Wakati huu msomaji nifunulie pia Warumi. Wakorinto wa kwanza 2:10. Unaona kila mahali Roho Mtakatifu yupo. Amen. Kwa hiyo ina maana katika namna yoyote ile tunamhitaji huyu Roho kumpa nafasi ya kutuamulia maisha yetu. Amina.
Amen.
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 Akituamlia maisha yetu, sisi tunaingia kwenye pendo la Kristo. Maana atatupa nafasi ya kutufundisha nini anachohitaji, nini anachotaka. Na Biblia inazungumza kitu kimoja, inasema amani ya Kristo na iamue. Ile amani haiwezi kuamua kama wewe ni mdhambi. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Ina maana kama amani ya Kristo inaweza ikaamua, hata amani ya mwenye dhambi ambaye ni mfuasi wa shetani inaweza ikaamua pia. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kila mahali na anatuongoza. Kwa hiyo tukimwachilia nafasi ya kutawala maisha yetu, ya kututengeneza kwenye maisha yetu, tutaiona badiliko la kweli na halisi kwenye maisha yetu. Amina. Wakorinto wa pili kwanza 2:10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Niende.
Amen.
Amen.
Hapo hapo tu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Roho Mtakatifu ndiyo halisi katika kila jambo ambalo tunafunuliwa kwenye maisha yetu.
Amen.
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 Tusiendeende tu. Amina. Tusipite pite tu kwenye imani. Biblia inawataja wale wa Beroya wale, si ndio? Walikuwa wachunguzi wa kitu. Kwa nini walikuwa wachunguzi? Kwa sababu waliachia nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Ndio maana Roho Mtakatifu anachunguza. Amen. Ndio, kuna muujiza umetendeka, hatukatai. Lakini je, ili huu muujiza utendeke, nini kilifanyika hapa katikati? Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Amen. Maji sawa, lakini haya maji nini kilifanyika? Usicomplain, usiwe na kelele, muulize Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu. Kwa sababu hebu soma tena hapo. Lakini
Tarudia. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Ndio.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Lakini hata nini?
Mafumbo ya Mungu.
Mafumbo Ina maana lazima tufanye nini?
Ya Mungu.
Sio watu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unatengeneza aina ya mapokeo. Amen.
Amen.
Aina gani upokee ujumbe? Aina gani ule ujumbe utakutengeneza? Aina gani, namna gani ule ujumbe unaweza ukakuathiri? Au namna gani ambavyo unaweza ukaupuuza na usiasili imani yako, si ndio? Kwa sababu Mungu ametupa Roho na anatufunulia kwa Roho. Ndio maana nimekuambia hauwezi kunena kitu usichokijua. Leo hii kuna watu ambao wananena, lakini akikaa akijiuliza kila anachonena ni nini hajui. Amen. Wala hakina tafsiri. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haelewi huyo Roho ni nani. Lakini kunena kwa lugha ni fumbo la Mungu. Amen. Kwa hiyo kama ni fumbo la Mungu, lazima lifunuliwe kupitia huyu huyu Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo ndani yetu tukitazama au tukimpa Roho Mtakatifu nafasi, anatupa kupata mafunuo hata yale ambayo watu wanatupa.
Amen.
Si ndio? Kwa sababu nafasi yake ni kubwa. Leo hii utashangaa imezuka tabia, nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Jacktan hapa, imezuka tabia ya mtu anaweza akasema jambo ni hisia zake, lakini akakwambia Yesu aliniambia. Amen. Yesu ameniambia watu hawa watafanya hivi.
Yesu ni hisia, sawa sawa. Sasa na sisi tukiingia emotional, tukawasikiliza watumishi emotional, tunaingia kwenye hizo hisia, tutaendeshwa na hisia, zile feelings za mtu. Lakini kama una Roho Mtakatifu ndani yako, anakupa kuchakata ile hisia, kwa sababu kilicho na roho kinatengenezwa na roho. Ndio maana Biblia inazungumza, inasema chuma kinanoa. Ina maana chuma hakiwezi kunoa plastiki, haiwezi kufanya kazi. Ndio maana kama kilichotoka ni roho, na kitakachoingia ndani yako kitakuwa ni roho. Kwa nini? Na kitaishi na nguvu kubwa kwa sababu ni roho. Ndio maana utashangaa leo kuna jumbe au kuna mahubiri ama kuna mafundisho inafikia wakati anapitwa na wakati. Lakini Biblia inazungumza, inasemaje? Kila andiko lililoandikwa na Mungu linafaa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu lina pumzi ya nani? Hata ukisoma tu ukiwa katika roho, hata ukisoma ukoo wa Yesu unakusaidia kuutengeneza ukoo wa maisha yako, kwa sababu una pumzi ya nani? Lakini kama hauna Roho Mtakatifu, utasoma tu Biblia kama gazeti, litaenda litapita. Utasikia kuna mtumishi anakuja kwa sababu ana hisia za kulia na kusema dunia imefika mwisho, hautaelewa, utaenda kule kwa sababu ya nini? Haujajua. Amen, amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa kujua mafumbo ya Mungu anayotuambia kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hiyo lazima tujue kanisa la leo namna gani ambavyo tunatamani tuiachie nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha. Siku moja nikawa naongea na watumishi fulani, nawaambia kwa nini hii dhana ya mafunuo kuwa mengi au dhana ya Yesu kuongea na watu. Yaani unajua sasa hivi imekuwa fashion, eh? Yesu kaniambia, Yesu kaniambia, Yesu kaniambia. Sasa huyu Yesu alikuwa na maana gani ya kusema roho inabidi aondoke ili roho aje? Kulikuwa na maana gani? Amen. Kwa sababu nafasi iliyopo ni Yesu atoke ili roho aje atende, kwa sababu ndivyo ambavyo ipo. Mwanzo tumesoma inasema roho wa Mungu alikuwa ametulia. Biblia haijasema roho wa Mungu alikuwa akitengeneza maji au akijishughulisha na jambo, alikuwa Kwa hiyo kwa maana nyingine nafasi yake ya utendaji ilikuwa bado haijaanza, ila yupo. Amen. Yupo. Na katika uumbaji Mungu anasema na tumfanye mtu, alikuwepo. Ndio maana sisi tuna roho, si ndio? Ambayo inatusaidia kuishi, si ndio? Roho maana yake ni pumzi, tupo nayo, si ndio? Sasa ili tuwe, nikawa nawaambia watumishi kwamba ili wimbi ni kwa sababu watu wengi, mwingine unamkuta anaingia kwenye maombi, sio kama hapa Mji Mwema wapo, mtu anaingia kwenye maombi, unamkuta mwezi wa kwanza kaingia kwenye maombi siku 7, amsikilize roho wa Mungu anataka nini, anaomba tu. Yaani anaomba, yaani ajui anatakiwa aombe kitu gani, si ndio? Lakini siku 7 kaingia kwenye maombi, kapata andiko, si ndio? Kapata tu, anakutana pale, hajasikiza roho. Kwa hiyo atakachokipata kitakuwa tofauti. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Kristo wakati yupo mlimani amefunga, alijaribiwa, si ndio? Shetani alikuja, Na akatumia nini kwa ajili ya kumjaribu nani? Ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, ambaye misheni yake ilikuwa inaenda kufanya kazi. Kristo anajaribiwa. Sasa wewe unayefunga bila maelekezo ya Roho Mtakatifu huwezi kujaribiwa. Unataka kuniambia utapokea ujumbe ambao uko sawa sawa? Halo? Maana utapokea ujumbe ambao unakuambia Pastor Katekela hafai kuwa hapa kwa sababu ulienda. Amen. Na ukija utakuja na uvuvio, kwa sababu shetani anatumia kopi kila kitu. Utakuja na uvuvio, utaongea. Kuna namna ambavyo ile roho ita attract watu wote.
Itawavamia. Na kwa sababu kanisa halijampa Roho Mtakatifu nafasi, litamuamini huyu anayenena. Katekela hatakiwi hapa, Bwana amesema. Watu wanaanguka chini, wanagaragara. Haleluya. Tunaziona leo hizi roho zikisumbua makanisa. Ndio maana leo hii watu wengi ni washirika kwenye makanisa, sio waumini, kwa sababu hawajui nani wamwamini. Wamwamini mchungaji au Roho wa Mungu aliyeko ndani yake. Ndio maana leo hii kuna shida ambayo watu wengi hawachukui ile nafasi ya Roho Mtakatifu, wanajikuta wanaweza kupotezwa mara moja. Mwingine tu anaweza kupotezwa kwa story ambayo hawezi kukaa akajua. Pastor Katekela, mimi nilimuona ameingia lodge na mwanamke, kumbe alikuwa na wageni watumishi walikuwa wamekuja, kumbe alikuwa ameenda pale, kuna mgeni anatakiwa mpeleke, lakini nilimuona Katekela lodge. Wewe mchungaji, lodge anafanya nini? Kanisa lote linahama. Tuna kiongozi mzinzi. Nafasi ya Roho Mtakatifu umempa kweli? Baada ya hapo unasikia mtu anakuja, Bwana ameniambia katika hili hili alina ubishi. Halo? Bwana anasemaje? Amen. Sio umeelewa sawa sawa? Hebu soma tena. Nataka usome hii ujue. Uelewe hiki anachosema Roho wa Mungu hapo.
Wa Korinto sura ya 2 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi Naomba wote wenye Biblia tusome hilo andiko.
Kwa Roho. Maana amen.
Tulielewe sawa sawa.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo
ya Mungu.
Mungu anafunua jambo kupitia Roho Mtakatifu. Na kama Mungu anafunua jambo kupitia Roho, basi vice versa, si ndio? Na shetani hufunua mambo kupitia roho ya udanganyifu. Tusipompa nafasi Roho wa Mungu kutenda jambo kwenye maisha yetu, means tumeachilia nafasi ya adui kutupiga kama kanisa. Amina. Amen, amen. Kwa hiyo ni lazima tuijue nafasi ya Roho Mtakatifu tunapokuwa hapo. Ndio maana nikawa naendelea kuambia, nikamwambia ndio maana utashangaa mtu anaingia siku 7 anatengeneza trust, si ndio? Kwa hiyo kila siku tukimuona kanisani tunajua jamaa anaomba. Lakini tumejiuliza mashemasi na viongozi wa kanisa, huyu mtu ana muongozo gani katika maombi yake? Amen. Tumpe msaada. Ndio maana utakutana kuna watu wanakuja na mambo ya ajabu. Yesu akashuka kama jua, akamulika, akasijui fanyeje. Utashangaa tu vitu vya ajabu ajabu vinakuwepo. Amina. Nini shida? Ni kwa sababu nafasi ya Roho Mtakatifu katika yale maombi hayapo. Amen. Ndio maana utashangaa mtu atakuja na ufunuo mwingine kwa ajili ya kumkandamiza mtumishi mwingine, na yule mtu watu wote wataingia kwenye habari ya kuhukumu kupitia yule mtu, hata kama alifanya jambo gani. Amen. Lakini Kristo yeye ana maelekezo hayo, au Roho Mtakatifu ndivyo anavyotaka. Amina. Kwa hiyo tunaona namna na kesho tutaendelea kuangalia haya mambo, kuyafunua. Amina. Katika haya Roho Mtakatifu anatuongoza katika mambo matatu. Anatuongoza katika akili, kuitumia akili sawa sawa. Anatuongoza kuitumia hisia sawa sawa, na anatuongoza kutumia mwili sawa sawa. Amen. Ndio maana unaweza ukafunga Ina maana unatumia hisia yako na akili pamoja na mwili kuviandaa kuingia kwenye maombi, si ndio? Na kuandaa akili yako kupokea kila ambacho majibu ya Kristo anayoyataka kwenye maisha yako. Ndio maana katika hilo unapoomba, ukisoma kitabu cha Efeso, msomaji wangu nisomee sura ya 4 mstari wa 30. Waefeso 4:30, ambapo Roho Biblia inazungumza
Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 30, Biblia inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen.
Wala tusimfanye nini?
Tusimhuzunishe.
Tunapotumia akili zetu wenyewe au nia zetu, hisia zetu wenyewe ama miili yetu vibaya, tofauti na Roho Mtakatifu, anaumia, anahuzunika. Amen. Kwa sababu ameziteka pia hisia zetu kufanya kile ambacho anakihitaji yeye. Amina, amina. Ndio maana inasema wala tusimuhuzunishe. Amen. Tunatakiwa tumwachilie nafasi yake. Waombaji katika kanisa, je, tunampa nafasi Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa, kusema na kanisa? Amina, amina. Ndio maana kuna wakati fulani nilikuwa naongea na Pastor Katekela, nikawa namwambia hivi, Mungu hawezi, tulikuwa Dar es Salaam au Dodoma. Nimwambia Mungu hawezi kukupa ujumbe wa hapa Masumbwe hapa TAG, sawa, kama huna mzigo na TAG. Roho Mtakatifu hawezi kukupa message ya kulikomboa kanisa la hapa. Amina. Ndio maana nimekwambia lazima Roho Mtakatifu anatuongoza katika zile hisia, akili na mili, si ndio? Ndio maana anataka namna gani nina mzigo ndani, hisia ya ule mzigo wa ndani, niombe kwa ajili ya huduma ya mahali hapa. Bwana atasema na wewe kwa habari hiyo, na Bwana atakupa hekima ya kuzungumza kwa habari hiyo. Amen. Hawezi kukwambia fulani na fulani maagenti hao wa kuzimu siwahitaji, ukachukua pale pale mic, Bwana Yesu asifiwe, tumeonyeshwa maagenti hao hapa, mama fulani ni agenti, mama fulani ni agenti. Huwezi. Roho Mtakatifu ana hekima. Amen. Anakuongoza kwa akili namna gani ya kufanya maamuzi. Anaongoza ile hisia yako, hata kama umejua jambo, kulibeba na kwenda kulikanya kwa hisia zake. Amen. Tunapofanya mambo ya ovyo, mambo yasiyofaa, tunamuhuzunisha huyu Roho Mtakatifu. Anaugua. Amina. Anapata shida ndani. Ndio maana katika mambo yote tunayoyafanya ili tupate maamuzi, maamuzi yanakuja kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Tunapoomba ili tujibiwe, ni mapenzi ya maamuzi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen. Nataka nikuonyeshe ile andiko Warumi 8:26-27. Maamuzi tunayoyapata ni kutokana na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Amina. Ndio maana kuna time ambayo tunatakiwa kumeditate, kulitafakari neno. Amen. Tunalisoma neno, tunalitafakari na tunalitendea kazi lile andiko ambalo linatoka. Msomaji nisomee hapa.
Warumi sura ya 8 mstari wa 20 na ngapi? 26.
26 na 27.
Amen. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Amen.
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 Anatusaidia kuomba kusiko tamkika. Ina maana anatuongoza tuombe vipi. Amina. Tuseme vipi. Ndio maana kuna wakati Biblia inazungumza, Yesu anasema mnaomba ampati kwa sababu mnataka, mnaomba nini? Kwa hiyo kumbe katika maombi tunaweza tukawa tunaomba nini? Kwa hiyo kuomba vibaya kupo kama una roho. Asipoitawala akili yako utaomba nini? Utatumia akili yako kwenye ovu. Amina. Umekwazwa, unakimbia madhabahuni kuomba. Unaomba nini? Si utafyeka watu. Eh? Amina. Kuna rafiki yangu mmoja, siku moja tulikuwa na maombi fulani. Mtumishi akatuambia tuombe rehema kwa wazazi wetu, alafu tuharibu zile nguvu za madhabahu kama roho za uchawi, uganga, tuvunje, tuvunje, tuharibu. Yule jamaa kuomba rehema. Babake ni mganga, alikuwa mganga mkubwa sana. So tulivyoingia kwenye kushindana, akapiga aswa madhabahu za kishetani. Ninavunja, ninaziteketeza, ninapiga mapanga, ninaharibu, ninateketeza ukoo mzima, kila roho zote. Akavunja vunja sana. Baada ya wiki moja babake akakutwa amekatwa mapanga, amekufa. Mimi nikaenda naye msibani kule kwamba namfariji. Akalia sana kuhusiana na baba yake. Afu nikamuuliza, baba si alikuwa mganga? Lakini last week tulikuwa tuna maombi ya kuharibu zile roho. Huoni kama Mungu amekujibu kwenye hili? Kwa sababu si umevunja? Baba si alikuwa mganga? Sikaua? Maana yake ni Roho Mtakatifu kakupa maamuzi ya kufanya nini? Ya jibu lako. Kwa sababu ulitamani kuona familia ikiwa, lakini Roho Mtakatifu alimuongoza yule mhubiri kwa kusema tuombe nini? Rehema. Pengine kwenye ile rehema angeokoka, lakini umevunja, umepiga, na jibu limekuja, baba amefanya nini? Ameuawa kwa kukatwa na nini? Sasa unalia nini mtumishi? Hello? Amen. Utaona kwamba kuna watu wasiojulikana kweli kwenye hilo. Ni majibu ya kile. Amen. Kwa hiyo lazima unapokuwa kwenye maombi ama kwenye jambo lolote ama kwenye ujumbe wowote, lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu katika jambo hilo. Ukighadhabika, unataka kuomba, tulia. Mwambie Roho Mtakatifu niongoze, niseme nini? Amina. Hey, mmeo kakukwaza, usianze kusema, tulia. Kwa sababu katikati ya ile hasira Roho Mtakatifu yupo na adui yupo. Wote wanasikiliza wajibu nini kwenye ghadhabu yako. Amen. Tutazungumza, tutajua haya na nafasi iliyopo ndani ya Roho Mtakatifu. Amina. Simame, tuishie hapo. Kesho tutaendelea, tutaiona nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, namna ambavyo inaondoa magonjwa na udhaifu ndani. Nafasi ya Roho Mtakatifu tunapompa kwenye maisha yetu, anatutengeneza kutoka kwenye utu wa kale. Amina. Katika kwenye kukataliwa na kututengeneza kuwa watu wenye heshima. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakolosai, naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za nini? Na akatuketisha kwenye nini? Wa mwana wa pendo
lake.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayo nafasi kubwa zaidi ya kunena. Natakiwa ujue hilo, mwana masumbwe hapa na mtazamaji wa Promover TV, kwamba Roho Mtakatifu anayo nafasi kubwa zaidi ya kufanya nini?
Ya kusema.
Ndio maana leo ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako hutahukumu. Mungu atakupa mzigo wa kusema kwa jambo fulani. Amen, amen. Amina, amina.
Amen.
Ndio maana nataka nikwambie, ndio maana kuna wachungaji wengi, most ni watu ambao wana roho wa Mungu. Ndio maana wanalea, ni walezi.
Ukiwa na Roho Mtakatifu ni mlezi. Amen. Unayo hekima ya ndani. Ni kibaka ndio alishawahi kuiba hata kwako sabufa, lakini akikamatwa huwezi kusema ua, ua jinga ili ua. Hapana. Utatumia nafasi, utatamani Roho Mtakatifu ambadilishe huyo mtu atoke kule. Utabeba ile dhambi, utaanza kulia kwa kuugua. Amen. Ndio maana watumishi wengi wanasema Mungu hakuumba hii sisi tuangamie, tufe, twende jehanamu. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili yetu. Amina. Jehanamu iliumbwa kwa ajili ya wale, yule Lucifer na wafuasi wake, sio sisi. Amina. Ndio maana hakutupa nafasi ya kuhukumu. Amen. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Bwana tazama.
Tazama,
Yes, Lord.
Wewe
ni Bwana. Hallelujah. Mungu wa wote wenye Je, kuna neno?
mwili.
Je, kuna neno gumu lolote wewe Bwana usilo liwe? Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote Bwana wangu usilo liwe? Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usilo liweza wewe Bwana? Je, kuna neno gumu lolote
Baba
usilo liweza? Hebu tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, maana tumesikia, Tunahitaji sasa Roho Mtakatifu aliyezimika ndani yetu, ndani ya siku hii, akasimame tena.
Bwana Yesu, asante kwa neno lako, maana tumesikia. Tunahitaji sasa Roho Mtakatifu aliyezimika ndani ya siku hii, Akasimame tena.
Tunahitaji nafsi zetu kuachia nafasi kwa ajili yake.
Tunahitaji nafsi zetu kuachia nafasi kwa ajili yake.
Tunaomba rehema tulipozimisha ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu.
Tunaomba rehema tulipozimisha ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu.
Kuanzia sasa ninakataa kutumia akili zangu, kutumia hisia zangu, kutumia mwili wangu kinyume na Roho Mtakatifu.
Kuanzia sasa ninakataa kutumia akili zangu, kutumia hisia yangu, kutumia mwili wangu kinyume na Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu akainuke, akawe mwalimu, akawe kiongozi, akawe msaada, akawe mwalimu mwema, akaniongoze, akanifundishe, akanifanye kuyatenda yale ambayo Bwana ameyakusudia ndani yangu.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu akainuke, akawe mwalimu, akawe kiongozi, akawe msaada, akawe mwalimu mwema, akaniongoze, akanifundishe, akanifanye kuyatenda yale ambayo Bwana ameyakusudia ndani yangu.
E Bwana Yesu, ninaomba rehema zako, ninaomba neema yako, ninaomba unisafishe, naomba unitakase akili yangu, mawazo Yangu, fahamu yangu na kila chochote ambacho nilikitumia kwa kutumaini, hivyo vyote, hata nguvu zangu, hata afya niliyopewa, nikijua ni akili yangu, nikijua ni madawa, nikijua ni hospitali, nikijua ninastahili, kuanzia leo ninavitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, akatende makubwa, akanisaidie kubadilisha utu wangu, kubadilisha imani yangu, kuanza kuchunguza yale ambayo ni Roho ameyasema ndani yangu.
E Bwana Yesu, ninaomba rehema zako, naomba neema yako, naomba unisafishe, naomba unitakase, akili mawazo yangu, fahamu yangu, na kila chochote ambacho nilikitumia kwa kutumaini, hivyo vyote, hata nguvu zangu, hata afya niliyopewa, nikijua ni akili yangu, nikijua ni madawa, nikijua ni hospitali, nikijua ninastahili, kuanzia leo ninavitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, akatende makubwa, akanisaidie kubadilisha utu wangu, kubadilisha imani yangu, kuanza kuchunguza yale ambayo ni Roho ameyasema ndani yangu.
E Bwana Yesu, kuanzia sasa ninahitaji badiliko, ninahitaji badiliko, nitakase, nionekanie.
E Bwana Yesu, kuanzia sasa ninahitaji badiliko, ninahitaji badiliko, nitakase, nionekanie.
Roho Mtakatifu, inuka tena, tenda tena, fanya tena, onekana tena, inuka tena, badilisha historia yangu, maisha yangu, akili yangu na kila chochote ambacho hakikuwa chini ya uongozi wako.
Roho Mtakatifu, inuka tena, tenda tena, fanya tena, onekana tena, inuka tena, badilisha historia yangu, maisha yangu, akili yangu, kila chochote ambacho hakikuwa chini ya uongozi wako, kuanzia leo ninahitaji hilo badiliko kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninahitaji hilo badiliko kwa jina la Yesu. Hebu mtake Bwana na nguvu yake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa zawadi ya neno hili.
Roho Mtakatifu, inuka tena, gusa tena watu wako Bwana, onekana tena, onekana tena juu ya watu wako, hata watazamaji wanaotazama.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umelituma neno kwa ajili ya kutujenga, kwa kuwa umelituma neno kwa ajili ya kutusaidia.
Roho Mtakatifu, achilia neema mpya, waguse tena, mguso wako Bwana uwaguse tena, uonekane tena, usimame tena kwenye kila kilichokufa, kila kilichoharibika, Bwana ukasimame. Biblia inasema lipo tumaini kwenye miti iliyokatwa, maana kwa harufu ya maji inachipua.
Ninautaka
Ninachipua tena kila tumaini lililokufa, ninachipua tena kila chochote kilichoharibika, kila pando ambalo adui amelipanda kwenye maisha ya watu ninalitoa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninang'oa kila uovu, kila ubatili na kila uharibifu na kila chochote kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Simama tena, inuka tena, ongoza tena.
Yesu, asante. Simama Bwana kwa kanisa lako, simama mwenyewe Mwokozi.
Rababoshata. Roho Mtakatifu, simama kwenye kanisa lako.
Hudumia mioyo yetu, hudumia mioyo yetu. Chukua nafasi Bwana, chukua nafasi Bwana, chukua nafasi Bwana.
Rapayapos. Rapayaposeke.
Tawala hisia zetu, tawala mawazo yetu, tawala mawazo yetu, yale tusiyoyaweza wewe Bwana unayaweza, yale yaliyotushinda wewe Bwana hayajashindikana kwako.
Katika jina la Yesu Kristo, tawala Roho Bwana, tawala tena, tawala tena Bwana, kama ile siku ya Pentekoste, tawala tena Bwana, tawala tena Roho, tawala tena Roho, tunakuhitaji siku ya leo.
Tunakutaka Bwana, tunakutaka Jehova, tunakutaka Ebeneza. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni Mungu wetu.
Oh, riposa, tawala mahali hapa Bwana, tawala ndani yetu, tawala ndani yetu, tawala ndani yetu, tutengeneze tena, tushepu tena, tuumbe tena upya, tufinyange tena upya, finyanga mioyo yetu, finyanga Bwana, finyanga kanisa lako, tengeneza tena.
Njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana peke yako. Yesu tusaidie. Yesu, umba wa baba, umba wa mama, umba kanisa kwa jina la Yesu. Heshima yako, utukufu wako, ahadi zako ulizoahidi kwa ajili yetu Bwana, tunakiri mbele zako, tunakiri mbele zako, nguvu zako zimetawala, utukufu wako umetawala, heshima yako imetawala.
Ni muda ambao Roho Mtakatifu unashuka kuliheshimisha kanisa lako. Shuka uliheshimishe tena, onekana uliheshimishe tena, dhihirika ulioneshanishe tena kwa utukufu wa jina la Yesu.
Yesu jidhihirishe, Yesu tusaidie, Yesu tutembelee, Yesu tuhudumie.
Onekana Bwana, simama Bwana, wewe ulioongoza wana wa Israeli kwa nguzo ya moto, simama tena.
Shuka ugeuze historia Bwana kwenye maisha yetu,
Oh, tunakupa sifa na utukufu Bwana.
katika jina la Yesu Mwokozi.
We glorify your name, Lord Jesus.
Ritorabakasakarababushetolia. Wewe ni Mungu mtakatifu.
Tunakupa sifa na utukufu Bwana.
Asante Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, asante Bwana wa ajabu, asante Roho Mtakatifu, Asante Roho Mtakatifu.
Ni wewe Jehova Jireh, ni wewe Adonai, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Mungu wa miungu. Sante Kwa kuinua tena upya nguvu. Naona watu wako Bwana wakiguswa na mguso wako, wakitengenezwa tena upya, wakiumbwa tena upya, wakiinuka tena upya, wakitiisha maisha yao chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu.
Asante Bwana. Asante Mwokozi. Asante Baba. Asante Jemedari
Sante Roho Mtakatifu mahali hapa.
kwa uzito wako Bwana, kwa hekima yako.
Sante kwa kutawala ibada hii. Sante kwa kutiisha ibada hii. Tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi Bwana, tunakusifu Bwana, tunakuinua Bwana. Sante kwa ajili ya mguso wako Roho. Oh, haleluya Bwana.
Hallelujah.
Tunakutukuza, tunakuinua. Sante kwa sababu unaweza, unatosha.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Kesho tutaendelea tena, lakini kabla hatujatoka, kwambie mtazamaji ambaye unatutazama, unaweza ukapata namba hapo na unaweza ukatoa sadaka yako kwa ajili ya bando ili tuendelee kuwa hewani mahali hapa. Tunazo siku 4 zimebaki kuwepo hapa. Kwa hiyo nafikiri namba itakuwa inapita, lakini pia kabla sijaondoka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Jacktan Msafiri, alafu ataomba kwa ajili ya kufunga ibada na mtumishi atatupa maelekezo mengine. Karibu sana mtu wa Mungu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Makofi tafadhali. Amina. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante kwa sababu umeweza kutulisha chakula kutoka kwa mtumishi wako. Asante kwa sababu umekusudia tuweze kuyapata haya katika siku ya leo. Tunaomba haya ambayo tumeyapata katika siku ya leo yakawe mbegu, yakamee katika maisha yetu, yafanyike baraka.
Katika
Tunaomba Roho Mtakatifu aliyetajwa katika ibada ya siku ya leo tusimwache mahali hapa, tuondoke naye na aendelee kutuongoza katika maisha yetu.
haleluya. Katika jina.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba pia neema kwa ajili ya kesho tunapokutana mahali hapa, tukakutane salama pia na wale ambao wanakuja waweze kufika kwa wakati, tuanze na tumalize katika ushindi.
Haleluya. Haleluya.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Mbarikiwe sana. Pastor, karibu uweze kuendelea.
Amen. Barikiwe sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Jamani, haleluya. Wangapi wamebarikiwa kwa neno zuri la Bwana? Hebu gonga tano na mwenzako mwambie huo ni mwanzo tu ndugu yangu. Kesho inakuja nzito kuliko ile. Sema amen. Sasa hebu ikamate sadaka yako. Mimi mchungaji Katekela huwa naamini sana katika sadaka. Lile neno ambalo linalokuja ninajua namna ya kuliumba liwe la kwangu ni sadaka. Ninapotoa sadaka kwenye madhabahu, hata kama kuna mahali ambapo pamenitatiza, nimeomba mwenyewe imeshindikana, nimeombewa sijapata majibu, yule Mungu aliyelituma lile neno atalipatanisha na mimi kwa njia ya sadaka. Hebu nataka nikutamkie kwa jina la Yesu, hili neno lililofundishwa jioni ya leo likaumbe mabadiliko na matokeo ya ushindi katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Inua juu sadaka yako nitamkie neno. Baba, asante kwa ajili ya neno hili zito na lenye nguvu. Nimetambua mambo mengi Bwana katika lile ulilolituma kwetu. Asante kwa kumtumia mtumishi wako. Asante kwa kuja kuliponya kanisa lako la sasa. Asante kwa sababu Bwana umeiona kanisa lako jinsi linavyoumizwa na imani nyingi zilizokuja kwa kivuli kama Roho Mtakatifu, kumbe sio. Tumetambua Bwana mahali panapotupasa na jinsi Roho Mtakatifu anavyopata nafasi na akipata nafasi anavyotenda. Wajua moyo yetu kupitia shida zote na matatizo tunayokutana nayo, tunajikuta tunashindwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu, tunaamua kimwili na kuumia sana. Bwana, jioni ya leo neno hili lote ulilolituma kwa lengo la kubadilisha maisha, naomba likabadilishe maisha yetu, likasaidie wamama, Likasaidie wa baba, likasaidie vijana, likasaidie mabinti, likasaidie kanisa. Bwana, kumbuka kanisa lako ulilolinunua kwa damu ya thamani. Sante kwa ajili ya sadaka hii tunaileta kwako, tunaomba uipokee na ukaende na kila mmoja wetu sawa sawa na maneno na ahadi yako. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikathibitishwe na Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Karibu tumtolee Mungu. Yu mwema, yu mwema. Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema.
Neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu Msalaba wa Yesu, msalaba umeniondoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniondoa dhambi.
Yesu, msalaba umeniondoa dhambi. Haleluya.
Haleluya.
Yo, msalaba wa Yesu, msalaba umeniondoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniondoa dhambi.
Msalaba, msalaba umeniondoa dhambi. Haleluya.
Haleluya.
Kwa kupigwa kwake Yesu msalabani tumepona, ametuepusha dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniondoa dhambi.
Yesu, msalaba umeniondoa dhambi. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, yabariki matoleo haya, libariki kanisa lako, wabariki watumishi wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Naomba usiache kumwalika ndugu, jamaa na rafiki, hata wale mnaotutazama kwa kupitia Promover TV, tunawakaribisha sana. Mahali hapa ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, TAG Mji Mwema Revive Temple, katika mkoa wa Geita, mji wa Masumbwe, wilayani Mbogwe. Karibu sana kwa wale mnaotokea upande wa Kahama. Tuko upande mbele ya shule ya sekondari, barabara inayokwenda Ushirombo. Karibu sana, kuna eneo moja linaitwa Miembe Mitatu. Tuko hapa. Na kwa wale mnaotokea Geita kwa njia ya Ushirombo, kuna kituo kinaitwa Miembe Mitatu baada ya Rubeho. Magari wote wanapajua. Telemkia hapo, waambie wa bodaboda kwamba ninaelekea kanisa la Miembe Mitatu. Kanisa la Miembe Mitatu ndio hapa. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na ibada ya leo? Naomba hii baraka isimpite jirani. Amen. Naomba tusimame sasa. Hebu mwambie, mshike mkono mwenzako, muombe kwa Mungu. Mungu aende na yeye nyumbani, na kesho arudi na Bwana Yesu hapa. Na upako wa neno la leo, Bwana aende na huyu mtu akawalete watu wengi kwa Yesu. Amen. Tena usimwachie, muombe kwa msisitizo. Na mimi nashika wangu huyu. Omba, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa ibada nzuri ya leo. Tumeuona mkono wako wenye nguvu. Tumeifurahia sana neema yako Bwana. Asante kwa kutuhudumia. Asante kwa kutumia watumishi wako kunena habari hizi zenye uamsho wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Na sasa tunajikabidhi mikononi mwako. Ninamkabidhi mtumishi wako huyu niliyemshika mkono, na hata yule anayetusikiliza kwa njia ya televisheni yetu. Bwana, tunaomba neema yako, Tunakwenda nyumbani sasa, tusaidie moyo wa usikivu, moyo wa kutamani na wengine wasikie neno hili, ili tukafunguliwe, tukakutumikie kwa usahihi unaofaa. Kila roho chafu ya shetani inayozuia tusiweze kusogea kama upendavyo Bwana, kwa jina la Yesu ninaiseta kuzimu. Bwana, ukasimame wewe kwa haki yako na kwa utukufu wako, ukajitukuze katikati yetu ukitusaidia, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sante Roho Mtakatifu kwa neema yako na utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Mwambie mwenzako ubarikiwe mpaka ushangae. Bwana akubariki. Uende na Yesu, urudi na Yesu. Amen. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana.